Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika jiji la Arusha na hapa nimetembea kwa sababu ya kumpeleka kijana wetu kwenda kufundisha dini, kijana Toba Juma, na anakwenda katika mkoa wa Manyara, lakini imelazimika kwamba nitue hapa Arusha kwa ajili tuna vijana hapa ambao kwamba ni walimu wanaendesha dini, haswa aliye kuliani kwangu ni Ustadh Ali bin Musa, yuko hapa darasa lake, na kushoto kwangu yuko Ustadh Musa Ibn Abdi Msendi, na aliye mwisho kule ni kijana ambaye sasa ndio tunampeleka sasa katika mkoa wa Manyara kwenda kuiendeleza dini. Labda sasa niseme kwa vijana ambao mpo, Musa, unawaambiaje ambao kwamba wenzenu ambao mnawaambiaje wenzenu ambao kwamba pengine hawajapata fursa hii ya kupata vituo vyao vya dini, na nyinyi pengine furaha yenu kupata vituo kama hivi mpaka mnasimamia misikiti, mnasimamia madrasa, una lolote la kuweza kueleza na labda furaha yako kuhusiana na jambo kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi labda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini ambalo kwamba mimi linanifurahisha sana ni pale ambapo markazi yetu inazidi kutoa vijana kupeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza dini, na vile vile niwahusie vijana wenzangu ambao kwamba bado huko marhala ya markazi kwamba muwe na uvumilivu, kwani wanaopelekwa sehemu na kudumu, bila shaka mimi naamini ya kwamba wanaishi kwa. Hiyo ni wasia wote mliokuwa katika markazi, mjitahidi kuwa wavumilivu na kudumu darasani. Hayo yatapelekea mwisho wa siku kuweza kupelekwa kama tulivyopelekwa sisi.
Asante. Ali, una lolote la kuweza kueleza furaha yako labda kuwa na wewe umepata kituo chako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu pia kupelekwa katika kuwa na sehemu na mimi ya kuweza kufundisha ambao wale ambao wako chini kule kwangu mimi. La kusema neno la kuwaambia wenzetu ambao bado ambao wako wanasoma, basi wajitahidi sana kama tulivyojitahidi sisi, japokuwa hatujakuwa mbali sana, ila kile kidogo ambacho tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kinatosha kuwafahamisha wenzetu ambao wapo chini. Hilo nashukuru sana, na pia tuzidi kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ili tuweze kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Bila shaka watukufu watazamaji, mmeona na mtaona Arusha. Tutatembelea vituo vyetu vyote kuona madrasa, maendeleo ya madrasa yanaendelea, lakini hatimaye tutakwenda kuwaonyesha sehemu ambayo kwamba tunampeleka kijana wetu ustadhi. Kuanzia sasa ni Ustadhi Toba Juma huko Manyara, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya Juma ngapi kesho? Siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kwa machache hayo basi, msisahau kubonyeza alama iliyoandikwa hapo subscribe ili muweze kupata matukio mbalimbali katika channel yetu tukufu ya Al-Hidayah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.